E bana, alfajiri ya leo alfajiri ya leo bwana, airport ameonekana mwamba wa Lusaka ameshika mabegi kibao, ameshika mabegi kibao anaondoka, na tena alikuwa na hasira sana kwa sababu hakutaka kabisa hata kuongea na mwandishi yoyote wa habari. Licha ya kusimamishwa ongea, lakini akapita kwa nguvu sana, akapitiliza kuingia ndani kuchukua usafiri, huku nyuma yake mabegi yanafuata, mabegi kibao, yani haieleweki anaenda wapi. Yani unaweza ukasema sasa hivi Simba naona kila wanachokifanya, yani kila wanapotengeneza huku tena kuna bomoka. Ni jana tu tumetoka kusikia habari za kocha wao kuachana naye kuondoka, na sasa hivi tena mwamba wa Lusaka naye anaonekana amebeba mabegi tena na hasira, aeleweki anaenda wapi. Ukiangalia ni mechi takribani kama mbili walizocheza huko Zanzibar, mwamba Lusaka hakuwepo huko Zanzibar kwa kesi ya kwamba alikuwa majeruhi, lakini mimi siamini kama alikuwa majeruhi. Na ukae ukijua Chama alikuwa amebakisha miezi 6, so mpaka mwisho wa msimu huu anakuwa mkataba wake ameshaumaliza. So haieleweki kama anasajiliwa tena na Simba au inakuweje. Na hivi vyote vinatokea ni kwa sababu ye mwenyewe inaonekana aishaona projekti za Simba kama zinafeli. Alishaona yani haoni mbele, haoni mwanga ambao unaenda, na ndio maana anacho wachezaji wengi huwaga, yani asilimia kubwa wachezaji professional wanavutiwa na plani za timu, yani wanavutiwa na ile project ya timu ambayo ipo mbele yao, kwamba timu ina project gani, inataka kufika wapi, inafikia wapi. Lakini kwa sasa hivi Simba imepoteza mvuto, hata project zake hazieleweki, yani wao wanataka nini hawaeleweki, yani mpaka sasa hivi wao wanataka watafute kitu gani au wafike wapi. So unakuta timu inafeli, wachezaji wengi wa kimataifa na wenyewe hawatavutiwa. Na ndio maana hapo nyuma ulisikia pia habari za kina Inonga kuomba kuondoka, kwamba kina Shemaloni nao kuandika barua kwamba anataka waondoke. Hiyo yote ni kwa sababu timu haionyeshi, yani haionyeshi kwamba ni kipi na kihitaji, yani ni kipi, ni zipi plani zake, yani zipi positive plani zake ambazo inataka kuziendea. So ni alfajiri ya leo Clatous Chota Chama ameonekana leo airport, anatafuta ndege, anaenda kupanda ndege, na mpaka sasa hivi hamna anayejua kwamba anaenda wapi, na watu wanashtuka, wanashangaa kwa nini ameondoka usiku usiku. Iweje anaondoka usiku usiku? Kwa nini asingesubiri basi kungekucha ndo aondoke? Lakini ameamua kuondoka usiku usiku, kitu ambacho wengi kimewashtua na ni taarifa ambayo sio nzuri kwa mashabiki wa Simba na wapenzi wa Clatous Chota Chama kwa hiki kilichotokea, lakini itabaki tu kwa ndo hivyo, ameshaondoka na ieleweke anaenda wapi. So tusubirie ni kwamba atarudi au itakuweje, au yupo au ni kwamba alikuwa na test tu mitambo.